Naam, historia bara la Afrika imejaa simanzi la ukoloni, matumaini ya mapambano, lakini pia heri ya kupata uhuru. Hata hivyo bado maswali mengi yanabaki. Je, uhuru tulioupata ni kutokana na juhudi za mapambano ya wazee wetu wazalendo ama ilikuwa ni kudhoofika kwa bara la Ulaya baada ya vita vya pili vya dunia? Na je, uhuru tulionao sasa ni uhuru wa kweli au ni kivuli cha minyororo ya ukoloni mamboleo? Hayo na mengine mengi ndio ambayo yanatuweka leo katika mjadala wetu kujadili kwa kina uhuru wa nchi za Afrika na kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Mimi ni Awadhi Rashid, ndiye mwenyeji wako katika kipindi hiki ambapo nimepata heshima ya kuwa na Dr. Abdurazak Amir, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, ambaye leo tutajadili masuala hayo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia nashukuru kwa kukutana tena katika kipindi hiki cha kuelimisha jamii.
Naam.
Na suali la msingi liloulizwa ni kuhusu uhuru, na hasa katika bara letu la Afrika. Je, uhuru huu ni matokeo ya mapambano ya wazee wetu kupigania uhuru au ni zao la kuathirika kwa nchi za Ulaya katika vita kuu hasa ya pili, ambapo walilazimika kwamba waachie makoloni yao yawe huru? Lakini pia umeibua swali la msingi sana, kwanza, kwani huo uhuru wenyewe upo?
Au ni kiini macho.
Uhalisia wenyewe wa uhuru ni upi? Au ni kiini macho? Taban, tukubaliane kwamba kuna fakta nyingi, yani kuna sababu nyingi zilizochangia kuleta uhuru katika nchi zetu,
Naam.
na mara nyingi tunahitaji sana sababu ya mapambano dhidi ya ukoloni. Ni kweli wazee wetu, wanaharakati wa Afrika, wasomi walipambana kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa huru, lakini pia ni kweli kwamba baada ya vita kuu ya pili mwaka 1945 nchi zilizoathirika sana kiuchumi na vita vile zilikuwa ni nchi za Ulaya, zile ambazo zilikuwa na makoloni yake. Sawa sawa ni zile zilizoshinda katika vita kuu au zimeshindwa. Nikisema hivyo na maana Ujerumani ilishindwa, Itali ilishindwa, Japani japokuwa haikuwa na makoloni lakini na yenyewe ilishindwa. Zilizoshinda ni kama Uingereza na wenzake. Sasa historia inatufunza kwamba kuna fakta nyingine, kuna sababu nyingine ambayo ina nguvu sana, kwamba Marekani ndiye aliyeiba wizi, ndio alioiba tuseme ushindi wa vita kuu ya pili. Aliiba ushindi kwa maana ya kwamba hakushiriki sana katika mapambano kiasi cha kuathirika kiuchumi, lakini hatimaye aliibuka yeye kama ndio kinara.
Beba bendera.
Naam, na alifaidika kiuchumi sana kwa sababu alifanikiwa kuuza silaha sana kwa wenzake, na aliwapa mikopo ili waweze kuwa na pumzi za kuendelea kupigana. Lakini hatimaye vita vimekwisha, Mwingereza kaumia sana, Mfaransa kaumia sana na wengine. Sasa kipindi kile kuna mambo mawili. Kwanza, maumivu yao katika vita kuu ya pili yaliwafanya iwe ni tabu sana kuendelea kuendesha makoloni. Ule uwezo ulikuwa ni mdogo. Lakini jambo la pili, shinikizo la Marekani kwamba ili tuendelee kusaidiana, ziachieni huru nchi ambazo mnazikoloni, sawa sawa ni katika bara la Afrika au ni katika bara la Asia. Kwa hivyo kulikuwa kuna msukumo wa Marekani kwamba ziachiwe pia, kwa sababu huyu anahitajia misaada Marekani. Marekani ambaye punguzeni gharama na achieni hizi nchi ziwe huru. Na tumewahi kudokeza kwamba Marekani hakupigania nchi hizi ziachiwe huru kutoka katika mikono na makucha ya nchi za Ulaya kwa sababu alizipenda sana zile nchi au kwa sababu alikuwa anaenzi sana dhana ya uhuru, bali alitaka apishwe, establish aina mpya ya ukoloni, kwa sababu yeye hakuwa na makoloni. Lakini huwezi kusema kwamba kwa ile concept hasa ya ukoloni na ubeberu Huwezi kusema Marekani haja koloni. Ndio maana kuna mamia ya kambi za kijeshi za Marekani duniani, kwa sababu ile dhana ya ubeberu, kutafuta maslahi nje ya mipaka yako, kuhodhi na kuendesha nchi nyingine kwa maslahi yako, kutokutosheka na rasilimali zilizokuwa ndani ya mipaka yako. Utaiona Marekani ni nchi ya kibeberu kama zilivyokuwa nchi za Ulaya nchi za kibeberu. Kwa hivyo moja katika sababu kubwa ilikuwa ni uwezo wa nchi za Ulaya kuendesha makoloni ulikuwa ni mdogo, lakini shinikizo la Marekani kwamba nchi hizi ziachiwe ziwe huru na hawa wasiendelee kutafuta gharama za ziada mpaka za kuendesha nchi hizi. Lakini hatimaye Marekani amekuwa ndo mbabe wa dunia, na katika nchi ambazo zilikuwa ni makoloni ya Uingereza, hata ya Ufaransa, hata ya Ujerumani, mwenye maslahi makubwa sasa katika nchi hizo ni Marekani kuliko nchi nyingine.
Na Dokta, kwa nini wakati ule wa miaka ya 50 hivi, wakati vuguvugu lile la kudai sasa uhuru limepamba moto, viongozi wengi hata hapa kwetu Mwalimu Nyerere tulishuhudia akifunga safari kwenda New York Marekani kwa ajili ya kuueleza Umoja wa Mataifa kwamba umefika wakati tupewe uhuru. Ile dhana ya kwenda Umoja wa Mataifa ndio hiyo hiyo ya Marekani kutaka kuwa mtawala mpya, ama ilikuwa ina kwa nini wanaenda Umoja wa Mataifa
Kwa sababu kwanza Umoja wa Mataifa, tukubaliane, ulianzishwa baada ya vita kuu ya pili. Tukubaliane, kabla ya hapo kwa kuna the League of Nations
baada ya vita ya kwanza?
baada ya vita kuu ya kwanza. Na moja katika malengo makubwa ya kuanzisha Umoja wa Mataifa ilikuwa ni kuzuia uwezekano wa kuibuka vita vitakavyoleta mauaji na athari mbaya kama hivi vilivyokwisha. Na makao makuu yake yalikuwa ni Marekani. Kwa hiyo ilikuwa hakuna budi ila kwenda kule. Ni jambo la kwanza hilo. Lakini kwa wakati huo huo tunakubaliana kwamba nchi zetu zilipokuwa zinadai uhuru, nchi zile nyingine zilizozipa nchi zetu uhuru hazikuanza kudaiwa uhuru wakati ule. Watu walipambana tangu mwaka 1800 na wanadai uhuru. Lakini kwa nini wakati huu ikawa ni rahisi kupatikana uhuru, na hasa kwenda mpaka 1960 kwenda mbele katika bara la Afrika? Lakini ukienda katika bara la Asia kuanzia mwaka 1940 na nchi zimeanza kupata uhuru. Tafsiri yake ni kwamba hawa waliendelea kupigania uhuru, lakini na wale ilikuwa ni rahisi zaidi kuwakubalia kuliko kipindi kingine chochote kile, kutokana na mazingira yaliyokuwepo wakati huo. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili nayo ni ya msingi, ni kwamba walikuwa tayari kuachia nchi, lakini wanaziachiaje?
Ndio.
Manake hawako radhi kukosa rasilimali za nchi zile, lakini hawana budi waziachie. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha yalifanyika. Miongoni mwa hayo ni kuandaa, wao wanasema kuziandaa nchi kuweza kuwa huru, kujitegemea.
Huru.
Lakini kwa hakika ilikuwa ni kuandaa watu ambao wanaweza kuwa ni wakala wa kuweza kuwa ni mirija ya kuweza kuchukua rasilimali za nchi zetu. Kwa hivyo hawakuondoka hivi hivi. Na ndio maana pakaanzishwa mashirika mbalimbali ya kimataifa yanayokusanya zile nchi zilizokoloniwa kama umoja wa nchi zilizokoloniwa, lakini lengo ni kwamba ile nchi iliyokoloni iendelee kuwa ni kinara. Kwa kuwa na nchi za Commonwealth, Francophonie kama tutaitamka Kiswahili, nchi ambazo zimetawaliwa na wakoloni, nchi ambazo wakoloni wa Ufaransa na nchi ambazo zimetawaliwa na Waingereza. Pakawepo na kambi za namna hiyo au majumui ya namna hiyo, lakini kinara ni yule yule mkoloni bado. Kwa hiyo umoja wa nchi zinazozungumza Kiingereza na pakawepo mahimizo ya zile lugha za zile nchi ambazo zilikoloni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ilikuwa ni rahisi zaidi kupewa uhuru kwa Sababu yule anayewatawala vile vile ana sababu za ndani za kuachia yale makoloni.
Naam. Tukibaki hapo hapo,
Kwanza nizungumze kwa ujumla kwamba katika watu ambao ukoloni wao ulikuwa mbaya sana, mbali na nchi ulizozitaja, ni Wafaransa. Wafaransa, aina ya ukoloni ilikitisha sana utamaduni wa Kifaransa kiasi kwamba kuiacha nchi huru kwa urahisi ilikuwa ni tabu. Walikuwa na kitu kinachoitwa assimilation policy. Yaani yule alotawaliwa na Mfaransa anaweza kuwa ni Mfaransa kasoro rangi tu na sura, na ilikuwa anaweza kupewa hata uraia wa Ufaransa akivuka hatua fulani akafikia katika daraja fulani. Kwa Wafaransa walikuwa wazito sana kuziachia zile nchi kwa sababu walizitia katika tabia na utamaduni na mila za Kifaransa moja kwa moja. Hiyo ni nukta moja. Lakini nukta nyingine ni kwamba hata katika harakati za kupigania uhuru, kuna wananchi wa nchi hizi walikuwa hawaoni sababu ya kuwa huru, kwa sababu tayari wamekuwa ni vibaraka ndani ya nchi zile kwa wale wazungu, kwa hivyo watakosa yale maslahi yao. Ndio maana nchi kadha wa kadha zilikuwa na vyama ambavyo ni pinzani na vilikuwa vikitumika na wakoloni kupigania uwepo wa wakoloni. Hili pia nalo lilikuwa linachelewesha. Lakini jingine, kuwepo kwa wasomi mbalimbali ambao ni wanaharakati, kwa kiasi gani wame raise awareness ya watu wao, uelewa wa watu wao kuhusu uhuru. Hili nalo limechangia kwamba kama wananchi wameweza kufaulu kufahamu thamani ya uhuru, ile movement inakuwa na nguvu sana na uwezekano wa wakoloni kukaa pale ni mgumu. Lakini kuna fakta ya mwisho ambayo ni ya uwekezaji. Kuna wazungu walikuwa wamehamia kwa idadi kubwa katika baadhi ya nchi na wakaweza kuzaliana katika nchi hizo na wakawekeza sana, kama vile South Africa na nchi nyingine. Ilikuwa ni vigumu sana kuachia haraka, kwa sababu generation hata generation zina asili ya kule, lakini hazijui kule. Pakawepo na matabaka matatu: wale wazungu safi, alafu tabaka la katikati wazungu ambao wamechanganyikana na Waafrika, alafu tabaka la mwisho ni wale Waafrika. Sasa watu kama hawa ilikuwa ni vigumu kuondoka kwa urahisi. Ndio utaiona South Africa, utaona nchi kama kina Namibia na nyingine. Naam. Kwanza tukubaliane kwamba Wahindi wengi waliohamia kwetu walihamia kama wafanyabiashara, lakini wakoloni waliowatumia kama mtu wa kati anaweza kutumika dhidi ya Mwafrika. Na tufahamu kwamba katika sera za kikoloni ubaguzi ulitumika sana kutawala. Kwa hivyo yale matabaka ya kwamba kuna mzungu, kuna Muasia, alafu kuna Mwafrika yalitumika makusudi kwa ajili ya kutawala. Na mimi labda nishuke zaidi, na chini ya mzungu kwa Mhindi wa Afrika wenyewe pia matabaka yalitengenezwa. Na ndio maana hata Wajerumani katika kile kilichofahamika hamsa wa ishirini na viboko, ilikuwa anayefanya kazi ile ya kumtandika Mwafrika mwenzake ni Mwafrika, haikuwa ni mzungu.
mwenye kidaraja
Naam. Kwa hiyo Mwafrika ndiye alikuwa akimwadhibu Mwafrika mwenzake. Hata waliopewa fursa ya kusoma zaidi na pengine hata kupelekwa nje walikuwa ni watoto wa machifu na wale watawala wa Kiafrika. Kwa hivyo haya mambo yalitumika. Sasa kuna machifu ambao walikubali kuwa chini ya wakoloni na kuna machifu ambao walikuwa dhidi. Kwa hivyo sera ya kibaguzi ndiyo iliyomweka Muasia katika nafasi ile kama mtu wa kati, na hata katika ugawaji wa huduma za kijamii kama vile elimu, pia matabaka haya yalifanyika: elimu, afya na huduma nyingine zote, mpaka makazi. Mpaka na makazi ya wazungu, makazi ya watu wa Asia, makazi ya Afrika. Naam. Kwa hivyo ilikuwa ni sera ya kibaguzi ya kurahisisha utawala. Wenyewe wanasema farriq tasud, yani divide and rule, wagawanye, itakuwa ni rahisi sana kuwatawala. Naam.
Kwenye nchi kama ambazo umezungumza, Ufaransa ameingiza mpaka mila zake zile katika makoloni ambayo ameyatawala. Kuna huyu mkoloni anaitwa Mbelgiji.
Naam.
Toka anaondoka Kongo miaka ya 60, Kongo mpaka wakati ule ilikuwa imeingia kwenye machafuko. Hatumuoni tu hapo Kongo, lakini tunamuona pia Rwanda, mpaka baadaye ikapelekea mauaji ya kimbari ya Rwanda. Katika hawa wakoloni, kama ulivyotupa Mfaransa tabia zake, huyu Mbelgiji na makoloni ambao alikuwepo na urithi ambao umeuacha nyuma, unaendelea kuathiri vipi nchi hizo mpaka leo?
Kwanza nifafanue jambo moja kwamba kinachojiri katika nchi ya Kongo kwa sasa hivi na hata Rwanda kwa kiasi fulani, kwa sababu Rwanda ni nchi imetulia tangu yale mauaji ya 94, lakini yanayojiri hayako kwa haya sasa hivi hayana uhusiano wa moja kwa moja na Ubelgiji, bali nchi ambazo ni tuseme za kibeberu za kimagharibi, nchi kadha wa kadha zinahusika katika hali inayojiri katika nchi kama vile ya Kongo.
Kivipi?
Na hivi karibuni hata Marekani mwenyewe ameshaanza kutia mikono yake katika ardhi ya Kongo kwa sababu ya kile kilichokuwa pale Kongo. Mimi mara nyingi husema kinachowatesa na kuwaadhibu watu wa Kongo ni utajiri wao. Kongo ni nchi tajiri sana. Wabelgiji walifanya mauaji ya hali ya juu sana. Ukoloni wa wazungu Kongo ulikuwa ni ukatili wa hali ya juu sana. Ulikuwa ni kukata mikono wa wale watu ambao wanafanya kazi za vyuma na dhahabu. Maanake sisi katika ustaarabu wetu, katika makabila yetu, tulikuwa tuna watu ambao ni iron smelters, wahunzi, watu ambao wanaweza kutoa vyuma kutoka katika udongo au katika ardhi. Na teknolojia ya hali ya juu ya Kiafrika ambayo ilikuwepo Kongo, katika kudestroy ile teknolojia ilikuwa ni kufikia hadi ya kukata mikono ya watu, kwa sababu walikuwa wanaleta sasa teknolojia nyingine tofauti. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kwa mfano ukienda sasa hivi Kongo, utagundua kwamba madini kama cobalt, asilimia 60 mpaka 70 ya cobalt duniani iko pale Kongo. Acha madini mengine ambayo yanatumika katika simu zetu na kompyuta, ambapo ni teknolojia ya kisasa. Wao wanaita dhahabu ya bluu kutokana na thamani yake. Mchimbaji mkubwa wa madini yale na muuzaji mkubwa duniani ni Mchina.
Madini ya DRC.
Sasa hayo tuliyoyataja. Sasa Mbelgiji yuko wapi hapa? Na China na Mchina ana machimbo mengi, hata ukitafuta katika mtandao sasa hivi utaona mpaka watoto wadogo ni wachimbaji. Alafu tizama maisha ya wachimbaji, namna walivyokuwa watu duni sana. Hilo ni moja. Pili, makundi yanayopigana Kongo yana watu nyuma yao. Hata kuiambia Rwanda, bwana usiwasapoti hawa M23. Na mimi sitaki kuzungumza kwa undani kuhusu Rwanda, lakini waandishi wameandika na kutoa maelezo ya mambo ya kifedha ambayo sitaki kuyazungumza hapa kuhusu Rwanda na Kongo. Katika waandishi hao namtaja jina ili kwa ajili ya amana ya kielimu ni Yuval Noah Harari. Katika kitabu chake Homo Deus ameandika kitu gani kinafanyika pale. Lakini kuna harakati za kumpush out Rwanda na M23, lakini anaingia ni kama msuluhishi na kutaka kustabilize situation ambaye ni Marekani. Lakini ukweli ni kwamba amechungulia kilichomo na ameona amechelewa. Sasa swala la msingi ni kwamba haya makundi ambayo hayakomi kupambana, nani yuko nyuma ya makundi hayo? Ndio maana nataka kusema kwamba hali halisi ya Kongo sasa hivi haihusiani moja kwa moja na Ubelgiji. Kuna makundi yenye maslahi, na kwa bahati mbaya sana ni kwamba pesa za makundi yale zinatokana na machimbo ya madini mbalimbali. Wakishateka maeneo hupewa silaha kwamba waendelee kudhibiti ili tuendelee sisi wababe kupakua yale madini. Kwa hiyo kuna makundi mengi yanapata silaha kwa sababu Afrika haitengenezi silaha hizo. Sasa wanapata wapi? Kwenye masoko gani? Bila shaka ni black markets, ni masoko ambayo si rasmi. Lakini ni nani watoaji wa zile silaha? Kuna mambo mengi sana yanayojiri pale. Kwa hivyo Kongo namna ilivyokuwa ni kutokana na utajiri wake na ni kinyang'anyiro Cha mataifa makubwa kupigania rasilimali za nchi ile. Kwanza, Mandela ni katika watu wa kupigiwa mfano duniani. Baada ya kufungwa miaka mingi, alipotoka alitangaza kwamba ubaguzi haufai, sio tu kwa mzungu kumbagua Mwafrika, hata Mwafrika kumbagua mzungu, kwa sababu ukiamini juu ya jambo zuri unatakiwa uliamini generally kwamba hili linahusisha watu wote, kwa maana ya kwamba Mwafrika, kwa sababu kuna tabia za Mwafrika pia kumbagua mzungu, kuona kwamba mzungu sie, na kuna Waafrika wameandika vitabu kuonyesha kwamba binadamu asili ni Mwafrika na kwamba hawa sio binadamu asili, na kuonyesha ubora wa rangi hii. Vitu vingi ambavyo ukivitizama kimsingi ni ubaguzi.
Ubaguzi
Sasa mtu anaweza kusema unambaguaje mzungu bwana? Kwa sababu sisi tushamuona ni mtu bora, kwa hivyo kumbagua unaona habaguliki. Lakini kiujumla Mandela alitaka kuonesha dunia kwamba ninachokipigania mimi ni dhidi ya ubaguzi wa aina yoyote ile kwa mwanadamu, hata kama ni Mwafrika haruhusi kumbagua mzungu.
kwa mwanadamu.
Na huu ni msimamo wake hata alipokuwa ameshinda. Na mimi na mfano wa mzee wetu mmoja hapa, mzee mtaalamu wa Kiswahili, yeye hapendi kuitwa profesa, japo watu wote humuita profesa. Mzee Abdulatif Abdallah.
Naam.
Mzee Abdulatif Abdallah alipokuwa anapigania uhuru Kenya, akafungwa jela miaka 3 kwa kitabu chake cha shairi cha mashairi alichokiandika kupinga serikali ya wakati ule. Alikuwa akiipinga serikali ya Kiafrika ambayo wameipigania. Alafu ilipotawala ikaonekana ina sifa zile zote za kikoloni. Lakini baadaye ilibidi akimbilie Tanzania, awe ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na baadaye Ujerumani. Sasa Ujerumani imetaka kumpa uraia kwa kipindi alichokaa, kwa mchango wake katika literature, fasihi, akakataa. Jambo ambalo kwa Waafrika wenye tabia za kikoloni na kuamini ubora wa wazungu na nchi zao, ingekuwa alikimbilia hilo, sio kulikataa, alitafuta hasa.
Angelitafuta yeye
Naam. Sasa sababu za kukataa na hojiwa, kwa nini ulikataa uraia wa nchi hizo? Anasema kwa sababu kukubali uraia ni kupinga misingi niliyoipigania. Mimi nimetoka Afrika kupigania uhuru wa bara letu, na ni mimi ni mzalendo wa Kiafrika. Sasa leo hii kwa nini niachie uraia wa nchi yangu niwe raia wa nchi ambayo ilikuwa mkoloni kwetu? Kwa hivyo aliona ni kinyume na misingi ambayo yeye ilimfanya aibuke kupigania uhuru.
mpaka ukosana na utawala
Naam. Kwa hivyo akakataa. Sasa hao ni watu tunawaita watu wa principle. Ilikuwa inawezekana kabisa Mandela kufukuza wale watu, kwani mzee wa Zimbabwe aliwahi kufanya hivyo, akawafukuza watu. Hata Idi Amin aliwahi kufanya kufukuza watu wa Asia. Lakini Mandela alisema kwamba mimi sera yangu ni kupingana na apartheid policy na ubaguzi kwa yoyote yule.
kwa yeyote.
Na ndio maana mzee yule alikuwa rahisi hata kujiuzulu kwamba tumelipata tunalotaka, sasa tujitawale. Kwa hiyo kama swali ni hilo, majibu yake ni kusimamia principle ambazo alikuwa amezipigania. Lakini kwa nini hasa hawa Waafrika wa Afrika Kusini wakatae Waafrika wenzao? Kwanza tukubaliane sisi Waafrika wala sio wamoja.
Shida inaanzia hapo.
Tukubaliane kimsingi si wamoja. Na hata nchi zetu zina sheria kwa Mwafrika mwingine anapoingia. Pamoja na hata za East Africa tumeweka taratibu. Lakini bado hatujafikia mahala ni kama Uganda mtu anaweza kwenda Mkenya kwa kitambulisho ID yake akaingia.
Naam.
Lakini bado nchi zetu kuna restriction katika maingiliano bado, na hata katika soko la ajira bado kuna mipaka tunayo. Kwa hiyo nataka kabla hatujaenda kule tutizame sisi Waafrika wamoja. Kwa hivyo hata nchi zetu hizi bado kuna vitu ambavyo havijaleta ule Uafrika. Sasa Nyerere, Mwalimu Nyerere na Kwame Nkrumah na wenzake kina Jamal Abdel Nasser wa Misri walikuwa wakiamini kuhusu Afrika moja. Pia Muammar Gaddafi alikuwa akiamini kuhusu Afrika moja yenye sarafu moja, yenye utawala mmoja, kwa sababu ukizungumza Marekani ni kama kwetu kuna majimbo mbalimbali ambayo yanaunga nchi moja, na kwamba hizi nchi ziwe ni majimbo ambayo yatakuwa yanaunda nchi moja ambayo ni ya Afrika.
Afrika.
Haya ni mawazo yaliyopingwa sana na Waafrika wenyewe, lakini hata wazungu. Sasa sisi madhal hatujaweza kuungana Kiasi kile kinachotarajiwa. Tusione ajabu kama atakuja Mwafrika katika nchi ya Mwafrika mwenzake, Waafrika wakaona huyu amekuja kutupokonya ajira. Ni jambo linawezekana kabisa, kwa sababu Waethiopia kila siku wanapita kwetu wakinyemela waende South Africa, milango ingekuwa imefunguliwa, nenda popote bwana. Lakini kwa nini wanakamatwa? Kuna taratibu za kiajira na ukiingia pale. Sasa wale walikuwa na matumaini makubwa ya kwamba ukoloni wa wazungu umeondoka, sisi tuneemeke na nchi yetu sasa. Badala yake wanaona Waafrika wanabubujika kwa kasi sana, na wao ni cheap labor, wanaweza kuuza huduma zao kwa bei rahisi sana na kutuzuia sisi kupata soko la ajira wazao.
Wazawa
Kwa hivyo wakaona wageuze kibao cha kupambana nao ili wao waendelee. Kama hapa Tanzania, ukiwa huna mipaka ukafungulia soko la ajira katika ualimu wa mashule au katika masala ya biashara mbalimbali, pengine nchi jirani itachukua sekta hiyo, alafu wale wenyewe wenye nchi yao wakakosa nafasi ile. Kwa hivyo ni katika kulinda ile. Lakini sasa hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba kuna haja bado kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Waafrika wanakuja pamoja, lakini si jambo linalowezekana mara moja. Wa viwanda binafsi ni jambo lilotangulia miaka mingi kwa Kenya kuliko Tanzania. Sasa hawa Watanzania wakifungua tu milango, kuna athari za kiuchumi zitapatikana, na ndio maana kwamba South Africa imekuwa sana kiuchumi, imetangulia nchi nyingi sana za Afrika. Kwa hiyo imekuwa ni kibla cha uchumi cha Waafrika wengi kutaka kukimbilia. Wakiachia tu milango, lazima uchumi utaathirika. Kwa hivyo unaposema muungane, lazima utizame status ya yule mnaungana naye ili pasiwepo na athari za namna hiyo, na hasa athari za kiuchumi.
za kiuchumi,
Ni fikra za kikoloni, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba tumewahi sana kutaka ukoloni uondoke na tupiganie uhuru, angalia wenzetu walipochelewa walivyoendelea.
uhuru
Unajua, katika kupima uchumi pia kuna tatizo. Na mara nyingi tunajaribu kusema vile vipimo vya uchumi ni vipimo ambavyo si halisia, havitoi picha halisi. Ukizungumza nchi ya kibepari ambayo ina uhuru mzuri, unazungumza individuals, watu binafsi wachache wanaomiliki asilimia kubwa ya uchumi, na unazungumza dola inamiliki uchumi mkubwa, lakini kuna tabaka kubwa la wananchi ambao wako hoi. Kwa hivyo si ajabu South Africa kuwa na maskini wa kutupwa ambao ukiwatafuta Tanzania huwapati, lakini inaitwa ni nchi tajiri. Ndio hapo napotaka tuelewane. Kipimo cha GDP
hakiko fair.
hakiko fair. Na ni kweli, kwa sababu kama kipimo hiki kinatufundisha kuchukua gharama za huduma zote zilizouzwa mathalan kwa mwaka, na mara nyingi huwa ni kwa mwaka, na bidhaa zote zilizouzwa kwa mwaka na nchi fulani na wananchi wake, huduma na bidhaa, alafu unakuja kuzigawanya, unaziweka katika fedha kwamba zina thamani hii, alafu unazigawanya kwa idadi ya wananchi. Pale unaweza ukajua pato la kila mwananchi, kisha ukasema nchi hii ina uchumi mkubwa. Kwa hivyo ukitizama GDP ya Kenya ni kubwa kuliko GDP ya Tanzania. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba na pesa za Bakhresa zimeingia na pesa za Mo zimeingia, alafu zimegawanywa kwa idadi ya Watanzania, alafu pakatizamwa pato la kila mmoja, lakini ni pato lake halisi? Sio pato lake halisi. Sasa ndo pale tunaposema kwamba kuna uwezekano nchi ikawa tajiri na baadhi ya watu katika nchi ile wakawa tajiri, alafu pakawepo na maskini wa kutupwa katika nchi ile, kwa sababu tabia ya uchumi wa kibepari ni kuweka matabaka ya uchumi makubwa sana na kutengeneza watu wachache wenye uchumi mkubwa. Alafu ndio hivyo hivyo kimataifa, kutengeneza nchi chache zenye uchumi mkubwa sana na nchi nyingine zina uchumi duni wa kutupwa.
Naam.
Sasa ikiwa vigezo ni hivyo, tunasema ndio wameendelea kidogo, lakini tabia ya uchumi wa kibepari, kuna maskini wa kutupwa katika South Africa, kama ambavyo watu wengi hawajui kwamba kuna maskini wa kutupwa Marekani na Uingereza ambao wanaitwa ni homeless. Homeless, takwimu za mara ya mwisho Marekani ni zaidi ya 500,000. Watu homeless hawana makazi kabisa.
Na juzi Trump anasema atawafukuza Washington.
Sasa hilo ni tatizo, unawafukuza unawapeleka wapi?
Kwa sababu hawa sio watu waliokimbia nyumba zao wakaja kuhamia mji mkubwa. Hawa ni watu ambao hawana makwao, hawana nyumba, na ni Wamarekani, sio wakimbizi kama hao wa Mexico sio wa Canada, hapana, ni Wamarekani wenyewe.
Na ni wa Marekani.
Kwa hivyo watu hawawezi kuamini kwamba kuna mitaa ambayo Marekani ni ngarenaro ya Marekani. Kule ni hatu hali ni hohe hahe, hata maji wanayotumia si maji mazuri. Lakini kuna matajiri ambao wakiamua kuwasaidia hao pia hawapunguzi chochote katika utajiri wao, na wale watu wataondosha umaskini. Kwa hivyo hivi vitu kwa watu waliokwenda kule labda wawadanganye wenzao, lakini huu ni uhalisia wa maisha ya kule.
Ndio. Naam.
Na kudokeza tu, katika matatizo ya miaka ya karibuni makubwa Marekani ni tatizo la nyumba, na mabenki kadhaa kufa kwa sababu ya mikopo, kuwapa watu mikopo ya nyumba, watu wakashindwa kulipa, watu wakazikimbia zile nyumba, mabenki kadhaa yakakolapsi.
Ndio.
Sasa wewe ukilipwa dola 7,000 ukiwa Marekani, uko pale Washington, Mtanzania atasema pesa nyingi sana hizo, lakini yule Marekani ambaye anataka akae pale akalipa rent dola 3,000 4,000, kilichobaki si kitu tena. Kwa hivyo gharama za maisha ziko juu, japokuwa pato analolipata ni pato kubwa ukikompea na huku. Na ndio maana hata wakasema kipimo cha maskini ni nani? Kikipimwa kwa dola, kwamba anapata dola, anaweza kupata dola 2 kwa siku kwa mfano, bado hakiko accurate, yani si halisi, kwa sababu inategemea tabia ya maisha ya pale anapoishi mtu yule. Pengine pesa zile zinaweza kumfanya mtu asustain katika nchi za Afrika, lakini asisustain katika nchi nyingine. Napenda nidokeze hapa kitu kimoja ili tuelewane.
Naam.
Kwa mfano, anaishi Marekani, hauwezi ukawa unafuga kuku alafu unauza kuku wako mtaani.
Halipo hilo.
Halipo hilo, kwa sababu biashara ya kuku ni biashara ya watu mataikun, mtu ambaye ana supply kuku kwenye makampuni, anazalisha na ana vibali vyote. Lakini hapa kwetu utauza mchicha pia, utatengeneza bustani yako, ukitoka kazini una bustani, unafuga kuku, wale kuku unaenda kuwauza kienyeji
Takapo.
popote pale. Kule hapana. Ndio maana nasema hata katika nchi zetu tuelewane, patakuwa hakuna taksi binafsi huko tunapokwenda. Taksi zitamilikiwa na mtu mmoja ambaye yeye ndo ana supply ile huduma. Ndio ubepari huko namna hiyo. Haya mabaki yalobaki ni chembe chembe tu za kijamaa zimebaki, na za maisha yetu ya kawaida zitakwenda zitakwisha. Tutakwenda tutafikia mahala huwezi kuuza mchicha wako unavyotaka. Mchicha unauzwa na kampuni kubwa ambayo inalipa kodi serikalini, na haya mambo yashaanza. Ukienda katika nchi kama vile nchi za Kiarabu, ukienda Emirates utagundua kwamba ukiingia airport taxi zote ni kampuni moja. Yaani huwezi kuja na taxi kako binafsi na wewe unataka kuchukua abiria. Hapana. Kwa hiyo katika uchumi wa kibepari kuna kitu kinachoitwa monopolization. Monopoly ni ihtikari, ni kuhodhi njia za uchumi. Sasa ndani ya wale watu binafsi, mtu mmoja mmoja anayehodhi biashara fulani ni yule mtihani, viduka vidogo vidogo vitakufa, itabaki sasa ma supermarket. Mambo ya kutoka nenda kanunulia sukari robo kilo, miaka ijayo mambo haya yatakwisha, kwa sababu itakuwa hata maskini anakwenda supermarket kuchukua vitu. Hawezi kutengeneza ka kioski pale mtaani unauza sijui nyanya na nini na nini. Sasa huko ndiko ambako tunakwenda. Kwa hiyo tunataka kusema hivi, ukitaka kupima uchumi vile vile lazima utizame vigezo hivyo. Naam.
Naam. Dokta, uhuru wa Afrika ni wa wananchi au ni wa tabaka la viongozi wachache waliorithi mamlaka kutoka kwa wakoloni?
Tukirudi nyuma tukazungumza falsafa za kina Plato na Aristotle na wengine, kuna kitu cha ajabu sana. Mmoja katika hawa great philosophers aliwahi kusema kwamba duniani kuna serikali. Yeye alizungumza hata jeshi kazi yake kubwa ni kulinda viongozi na si kulinda wananchi. Yalikuwa ni maoni yake. Na wananchi watalindwa ili waweze kufaa kutawalika.
Basi.
Na ana maelezo yake, anataka kuzungumza kwamba anayelindwa ni nani na jeshi liko kwa ajili ya nani. Na akagawa nchi kwenye kitabu chake Republican, nchi katika mafungu matatu, kwamba kuna viongozi watawala, alafu kuna wasomi philosophers, alafu kuna askari walinzi. Lakini ukitizama kwa hakika nchi ni kama vile mimi ninapokwenda kununua ardhi, alafu tunaandikishana mkataba. Ni makosa kuamini kwamba mkataba ule unamlinda mnunuzi tu au muuzaji tu. Mkataba ule ni kwa ajili ya kumlinda muuzaji na mnunuzi, au mlindi aliyotoa pesa tu kwamba pesa yake isipotee. Hata aliyokupa nyumba pia unamlinda. Kwa hivyo kama hakuna ulinzi katika nchi yoyote, hakuna kutawalika. Na ndio maana viongozi wakiamua wale katika nchi zetu, hasa nchi za kimagharibi, za Afrika Magharibi, ndio maana walinzi wa nchi wamekuwa wakiangusha serikali sana na kuchukua nchi, kwa sababu wao ndio wanaweza kuifanya nchi iendelee kuwepo. Kwa hivyo kwa mukhtasar, kuwepo kwa nchi ni kuwepo kwa amani, na kuwepo kwa walinzi ni kwa ajili ya serikali na wananchi kwa hakika. Na hakuna nchi inaweza kutawalika bila kuwepo na vikosi vya ulinzi vya aina mbalimbali.
Na je, tunaweza kusema sasa tuna uhuru wa kweli ikiwa baadhi ya mifumo ikiwemo ya kiuchumi, kijeshi na hata kiteknolojia sasa hivi ikimilikiwa na kuongozwa na nchi za kibeberu?
Kwanza hilo la mwisho la teknolojia tutalizungumza peke yake, lakini tukubaliane kwamba ni makosa kwamba kusema tuna uhuru kamili.
Makosa makubwa.
Makosa makubwa sana.
Kivipi?
Wengine wamejaribu kusema kwamba uhuru tuliopata ni uhuru wa kisiasa, kwa maana ya kuwa na mamlaka binafsi na sovereignty. Lakini yote hayo pia yanajadilika. Kwanza tukubaliane, kilichowaleta wakoloni katika nchi zetu, lengo kubwa ni uchumi.
Sio huo kututawala kisiasa,
Siasa ilikuwa inahudumia uchumi. Lengo kubwa ni uchumi, na lengo kubwa ni kuchukua rasilimali, ndio lengo la msingi. Ama kubadilisha watu utamaduni wao, kuwa na siasa fulani, vyote hivi ni kwa ajili ya kuhudumia uchumi.
mengineyo kwenye dhima kubwa la uchumi,
Uchumi ndio swala la msingi. Sasa swali ni kwamba je, sasa hivi hawachukui uchumi wa nchi nyonge? Wanaendelea kuchukua tena kwa namna rahisi kuliko ya zamani. Namna ya zamani ilikuwa ni wao kuja kukaa huku na kung'atwa na mbu na kupata malaria. Kwa sasa hivi ni kuchukua wakiwa mbali, tena wanaletewa, tena wanakaribishwa. Ndio tukasema wakati fulani kwamba kuna kitu kinaitwa FDI. FDI ni Foreign Direct Investment, uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje. Na suala zima la uwekezaji, tumesema ukienda katika takwimu, kila nchi ina maelezo kwamba FDI, uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje, kwa mwaka uliopita ni dola kiasi gani zimewekezwa katika nchi husika. Kila nchi ina takwimu zake. Na hujipamba nchi zetu kwamba tumefaidika kiasi fulani kwa sababu wawekezaji wameleta pesa kiasi hiki. Leo ukija Tanzania kwa mfano, TIC, hii ni taasisi maalum inayohusiana na uwekezaji. Ina vigezo, sijui kama wamebadilisha sasa hivi, lakini ilikuwa mwekezaji wa nje kwa uchache awe anawekeza kiasi cha dola 100,000 kwenda mbele. Yaani ukija wewe na dola 50,000 wewe si mwekezaji, wewe ni machinga tu. Kwa hiyo unaposajiliwa na TIC, matarajio ni kwamba umekuja kuwekeza kuanzia dola 100,000 kwenda mbele. Kwa wakati wa nyuma, sijui sasa hivi bado ni kiasi hicho au vipi. Suala, uwekezaji wa nje katika nchi zetu ni kuwekeza tu au kuna ambacho wanachukua pia na wao? Kwa nini hatuna taarifa na ripoti zinazoonyesha walioleta hizi wamechukua ngapi?
bali tu
Ya, tunaonyesha tu wameleta.
bilioni kadhaa
Sasa wamechukua ngapi? Ndio tukasema kwamba haiwezekani chambo kikawa ni kikubwa kuliko samaki anayevuliwa mwenyewe, kwa sababu kinacholetwa ni chambo. Samaki yule lazima awe ni mkubwa kuliko kile chambo. Uwekezaji ni chambo,
au wengi. Sawa sawa.
na wanakuja kwa maslahi. Ndio maana wakati fulani Mzee Kikwete aliwahi kusema ukitaka kula lazima uliwe. Alafu wakacheka akamwambia sikusudii maana hiyo. Kwa maana ya kwamba ukitaka upate kwao lazima wao wapate.
Na upoteze.
Na hoja kwetu huwa ni kwamba hatuna teknolojia ya kisasa ya kuweza kuchimba madini, kuchimba mafuta ghafi, kuchimba hivi na hivi na hivi. Kwa nini tusafirishe mafuta ghafi Hatuwezi kuyasafisha hapa hapa yakawa ni petroli, yakawa ni diesel, yakawa ni nini? Kwa nini tusafirishe madini ghafi? Ndio maana palikuwa na jitihada hapa za kusafisha Tanzanite na kukata. Kwamba kwa nini sisi tunapeleka mpaka korosho kusafisha nani huko India?
Za Mzee Magufuli.
Korosho, yani korosho pia ambapo tulikuwa tunaweza kuwa na vifaa vya kuweza kukoboa kunini korosho ikauzwa kwa gharama ya juu zaidi.
Na ajira zikapatikana hapa katikati.
Naam. Sasa tatizo letu mara nyingi, hoja za wanasiasa ni kwamba hatuna teknolojia ya kuweza kufanya hivyo, tunatakiwa tuwakaribishe wenye teknolojia yao. Lakini mawazo ya kina Nyerere yalikuwa kwamba ni bora tuchelewe kuipata teknolojia lakini tusiibiwe. Ndio maana nchi ambazo zimetaka kujitegemea zinaweza kukua kwa kasi sana kuliko zile ambazo kwa sababu hawa watu hata wakikuletea wewe ajira ukaajiriwa, lakini ile elimu ya kuweza kujitegemea na vile vifaa hawakupi, ila labda vilivyopitwa na wakati. Nchi yoyote inaweza kutengeneza yenyewe silaha, yenyewe vipuri vya ndege na vya magari na vingine, inaweza kukua kwa kasi sana, japo itahitaji iwe na uzalendo kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo kwa mukhtasari, sisi uhuru wa kweli hatuna, kwa sababu uhuru wa kweli ni uhuru wa kiuchumi. Kujitegemea kiuchumi ndio uhuru namba moja. Utaweza kujitegemea kisiasa na kitamaduni.
Dokta, umezungumza nukta moja muhimu sana kwamba tulipata uhuru wa kisiasa, hatujapata uhuru wa kiuchumi.
Naam. Naam.
Wakati huu nchi kama Botswana jana inatangaza janga la kitaifa kutokana na kukosa baadhi ya dawa muhimu.
Naam.
Je, huu uhuru wa kisiasa tulioupata tuweze kuutumia sasa katika kujenga uchumi wetu na hata kuzalisha wataalamu mbalimbali, au ndio bado tuko kwenye kushikwa?
Kwanza hilo la Botswana lala na pengine popote pale. Ukishajenga tabia tegemezi katika uchumi huwezi kufikiria kufanya mwenyewe. Yaani mtoto ambaye hawezi kukosa ugali akafikiria afanyeje ili ale, yule hawezi kujua hata ugali unasongwa vipi. Tumewahi kuzungumza hapa, nchi ambayo haitengenezi wembe, kibiriti, sindano, na ikihitajia inapata kwa urahisi, haiwezi kufikiria kuvitengeneza hivi vitu, kwa sababu dawa zetu zinatoka nje na tunazipata kwa urahisi, tukihitajia tunapata, hatuwezi kufikiria kutengeneza zetu. Na wakoloni walipokuja, si kwamba tulikuwa hatuna dawa, waliua utamaduni wa matibabu ya Kiafrika wakaleta utamaduni mpya. Si kwamba tulikuwa hatuna elimu, walileta mfumo wa elimu tofauti na mfumo wetu ukauliwa ule wa kwetu. Hata tukitaka kurudi nyuma hatuna tena. Moja katika athari za kutegemea ndio hizo, kwamba ukinyimwa huna pa kuanzia, lakini ukijitegemea hana sababu ya kukunyima kwa sababu unavyo vya kwako. Sasa kukosa dawa ni kwa sababu unahitajia kununua dawa nje, lakini ungekuwa wewe tangu mwanzo umejitegemea katika masala ya madawa usingekosa. Kwa hiyo moja katika athari hizo. Lakini kwa nini sisi tusitumie nafasi ya uhuru wa kisiasa kujitengenezea hali ya kujitegemea? Taban tumesema uhuru wa kisiasa, wao wengine wanasema uhuru wa bendera. Hiyo siasa yenyewe hatuna uhuru kamili. Unaona, Ufaransa imeshiriki sana katika kuondosha viongozi wa nchi za West Africa, kwamba kama hatakiwi na Ufaransa hawezi kutawala, na lazima atasababisha chokochoko pale mpaka aondoke, aweke mtawala ambaye Ufaransa ikisema wala dhalin anasema amin, yule ndo anayetakiwa. Sasa ule uhuru wetu wa ndani, kwa mfano demokrasia ya vyama vingi haikuwa chaguo la nchi za Afrika, ni bidhaa tulioletewa, tena tulilazimishwa tuipokee. Kuwepo kwa vyama vingi ni maslahi ya nchi za kimagharibi, ile divide and rule. Sasa mtu anaweza kusema huyu anapinga demokrasia na nini na nini. La, hatupingi, lakini tunataka kusema kwamba tulichokuwa nacho si chetu, tumeletewa. Ndiyo maana huyu mpinzani ili kupata nguvu anakwenda kushtaki kule. Kwa nini wapinzani wetu ni wepesi sana kushtaki katika nchi za kimagharibi na kuzitaka ziingilie? Kwa maana yule ndio refa, anatakiwa aje aamue. Hili ni tatizo. Ukishakuwa na chama cha upinzani, alafu kuna chama tawala, alafu balozi ya nchi ya kibeberu iko pale, Ikawataka mfanye mambo fulani mkakataa. Sikilize vizuri. Nchi ya kibeberu ina ubalozi pale katika nchi yako. Imewataka, imeshaona maslahi fulani, mfanye hiki na hiki wapate maslahi. Alafu serikali ikaamua kwamba hapana, haifai. Siku ya pili wakaita wapinzani kukaa nao vikao katika ubalozi ule. Hali yenu inakuwaje? Wakatoa tiketi pale, vikao, semina zinaenda kufanyika pale, wanafanya na chama pinzani. Nyie hali yenu itakuwa sawa sawa?
Divide and rule.
Mtakuja mbio kukaa, mtapiga goti kwamba jamaa wanafanya nini hawa? Wasije wakawapa nguvu hawa, wakiwapa pesa, wakiwapa nafasi, wakiwatangazia mambo yao, wakisimamia jambo lao kwamba wapeni haki zao na nini, sisi tutaumia. Wakituwekea vikwazo sisi tutaumia. Ndio njia zinazotumika mara nyingi, kwamba mpinzani anaitwa, alafu wewe ukishasikia ni kama vile mambo ya ukewenza. Ukishaona vile wewe unaona unapata joto lile, unashuka chini, yale yote yanayotakiwa unayatekeleza.
Sawa sawa.
Sasa haya ndio mambo yanayojiri huku duniani. Naam.
Dr. Shabrazaki, je, ukoloni mamboleo tunaweza kusema ni ukoloni hatari zaidi kuliko ule ukoloni wa zamani wa moja kwa moja?
Naam. Naam. Kwa sababu ukoloni mambo leo ni ukoloni ambao unahitajia mtu mpaka awe ana maarifa aweze kugundua kinachojiri. Wanatumia kitu kinaitwa soft power, nguvu laini. Hii nguvu laini wengine wamesema ni cosmetic colonialism. Ukoloni lakini umepambwa, umepaka podari na wanja na lipstick, unavutia. Wewe unawakaribisha, njooni. Unasikia lugha sasa hivi, mazingira mazuri ya uwekezaji. Alafu yeye mwenyewe anaringa pia kwamba hatuwezi kuja kwa sababu bado kitu fulani hakiko sawa sawa. Alafu wewe unajifaharisha. Ndio mama mmoja akisema kwamba kila unapopanua unavutia wawekezaji.
Watu wanazidi kutamani. Ni kweli.
Sasa katika hali kama hiyo, ukoloni wa namna hii ni wa ajabu sana. Tumewahi kuzungumza wakati fulani tukasema hivi, nadhani kipindi kilichopita, kwamba mkulima wa mahindi wa Singida anayekuja kuuza Arusha, kisha wewe wa Arusha ukanunua, kisha ukasaga, ukaweka ugali mezani. Kila mkulima na kila ugali unaoliwa mezani kuna pesa ya Marekani. Sasa huoni ukoloni wa tabu? Kuujua si tabu? Mpaka mwananchi ajue kwamba ugali ukishakaa mezani Marekani kishachukua, kashakula cha kwake kabla ya hujala. Ndio ukoloni wa sampuli hiyo, kwa maana kwamba ameshachukua rasilimali yako, ameshachukua nguvu kazi yako. Kila mkulima anapolima anasaidia vile vile kumlimia Marekani. Suala ni vipi? Mfano mmoja tu ni kwamba akishalima akafanya kila kitu, lazima yale mazao yasafirishwe. Gharama ya safari ya kutoka mahindi Singida mpaka Arusha imehusika katika bei ya unga alionunua. Ile thamani ya unga alionunua supermarket kuna gharama za usafirishaji pia zinaishia kwa nani? Anaitwa kiuchumi mlaji, yule mtu wa mwisho. Sasa kama mimi gharama za usafiri ziko katika ugali wangu na ula pale mezani, yale mahindi yamesafirishwa kwa nini? Kwa kutumia mafuta. Pengine amesagwa kutumia mafuta. Hakuna mafuta yananunuliwa duniani ila Marekani ana senti zake, kwa sababu hayanunuliwi ila kwa dola. Kwa hiyo hata nyanya zako zimehusika vile vile, kwa sababu zimesafirishwa kwa mafuta ambayo nchi imenunua kwa dola, na kile yanaponunuliwa kwa dola Marekani anachukua cha kwake. Sasa ukoloni wa namna hiyo unahitajia sana mtu auelewe, sio? Ukienda katika mfumo wa benki utagundua kwamba la, kuna haja ya kuelewa kwa undani, na mabenki ya nje yanayokuja ambayo tumeyaweka mengi yanakuja kuchukua pesa. Swali ni kwamba kwani kuna benki ambayo inahifadhi pesa ndani? Hapana. Zile pesa zinazunguka na kutumika bwana. Wewe unabakia na tarakimu. Umeweka milioni 50 benki, unabaki na karatasi iliyoandikwa tarakimu milioni 50, lakini mwenye pesa ni nani? Benki. Je, ameziweka hivi? Wewe mwenyewe ukitaka kwenda kukopa, unaza kwako pale, unasema nikopesheni milioni 50, na wewe una 50 pale. Hawezi kukuambia lakini si unazo? Watakwambia tunakupa. Thamana yako ni nini? Sasa pale hawezi kukuambia 50 hizi ni zile za kwako. Wewe utapewa na masharti na riba. Kwa hivyo mabenki yote yanayokuja kuweka pesa hapo huku kwetu yanakuja kuchukua capital. Yanachukua capital. Sisi tunaweka pale tunapewa tarakimu na sisi tunawapa cash.
Unaishi na tarakimu yako, kwa lugha sasa hivi unaishi kwa matumaini, unazo lakini si zako kwa wakati ule mpaka utakapozipata. Kwa hiyo uchumi wa kibepari na ukoloni wake ni wa ajabu sana. Ni unyonyaji ambao hauko wazi, hauko direct. Sasa sitaki kuingia katika kilimo ambacho kinakufa sasa hivi, ukoloni katika kilimo, kwa sababu introduction ya mbegu zinazoletwa sasa hivi kwetu ni aina kubwa sana ya utumwa ambao inakuja baadaye. Tuna nazi za kisasa, tuna korosho za kisasa, tuna mpaka dengu za kisasa, tuna michele hii ambayo ya kisasa hiyo. Alafu kuna mbegu nyingi katika hizo za kisasa ambazo huwezi kuzalisha mbegu kutokana na zao lile, lazima ununue mbegu ile. Alafu vyote vile vinahitajia dawa, kwa sababu maradhi yamekuwa ni mengi, kila siku yanalipuka. Hakuna mazao ya kisasa yasiyopuliziwa dawa. Sasa upuliziaji wa dawa zile kemikali lazima uagize, na mbegu uagize. Hakuna habari ya mkulima kulima mahindi afa akabakiza mbegu za mwakani, atahitaji kwenda kununua mbegu nyingine. Hiyo ni aina ya utumwa. Unamiliki ardhi lakini kwa hakika humiliki kilimo.
Naam, Sheikh Abdulrazaki, tumeona nchi za Afrika Magharibi vijana wanajeshi wadogo wakianza kuchukua madaraka kutoka kwa viongozi waliochaguliwa kiraia. Hili limepamba moto kule Afrika Magharibi. Je, tunaweza kusema ni mwanzo wa juhudi za Afrika na moto wao ambao unawaka katika kichaka cha kukimbilia uhuru wa kweli, na hilo pengine tu ni swala la muda tu, tunaweza tukalishuhudia na hata huku kusini mwa Afrika?
Mimi sidhani hivyo, kwa sababu mapinduzi ya kijeshi yamefanyika sana katika nchi za West Africa na hayakuwa ni ishara ya kuathiri nchi nyingine sasa kupigania uhuru moja kwa moja. Nigeria yenyewe pamefanyika sana sana, lakini bado Nigeria ni ile ile tunayoijua.
Imepita sana mapinduzi.
Mimi sidhani, kwa sababu kinachoweza kufanya hivyo sio hayo, bali ni uzalendo hasa wa Afrika. Mimi nachodhani ni upepo wa kuanza kutoka katika makucha ya wakoloni wa hivi karibuni, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo Ulaya inaanza kupigwa teke na dunia. Jeuri ya baadhi ya koloni za Ufaransa kwa sasa hivi ni kwa sababu Ufaransa ni dhaifu, sio ile Ufaransa ya zamani. Hilo ndilo naweza kulisema, kwa maana ya kwamba sasa hivi unaweza kusema no, bado usipate athari ambazo jana ungezipata, lakini badala yake nchi zetu zile zile zina watu ambao wanaegemea, kwa maana tumetoka kwa huyu tumehamia kwa mwingine. Tuko katika zama ambazo Marekani ambao ni taifa linaanza kuzeeka, linaanza kupoteza ushawishi wake duniani, lakini nchi za Ulaya zilishaanza kupoteza ushawishi wake tangu baada ya vita kuu ya pili. Tuko katika zama ambazo kuna nchi za BRICS ambazo zinaanza kuibuka na kuwa na uchumi mkubwa. Tuko katika zama China imeanza kuwa ni changamoto katika kwa maana kwamba miradi mingi ya kutengeneza miundombinu kama ya ujenzi duniani kuanzia nchi za Asia kama vile nchi za Kiarabu mpaka huku kusini kwetu zimeanza kumpa nafasi hiyo China kuliko nchi nyingine. Kwa hivyo ni wakati ambapo sasa tunaweza kusema ni kama vile transmission period, ni kipindi cha mpito ambacho kajeuri kanaweza kuonekana kwa nchi zetu kusema no, lakini kwa hakika bado nchi zile zinahitajia mataifa mengine. Ndio maana utaona nchi hizo unazozitaja itakuwa ima imeelemea Urusi, imeelemea kwa Wachina au imeelemea kwa nchi nyingine, lakini haijasema kwamba mimi tayari nimekuwa huru kabisa sihitaji hawa.
Pale pale.
Of course hakuna nchi ambayo haihitaji mwingine, hata Marekani yenyewe inahitajia sana Wachina, lakini at least uwezo wa kujitegemea kwa asilimia kubwa, kwa sababu katika vigezo vya kukua kwa uchumi pia ni nchi kuwa inauza bidhaa nje kuliko malighafi, angalau kuwa katika kiwango cha kwamba tunachokiuza nje zaidi ni bidhaa kuliko malighafi. Ukiuza raw material zaidi unauza kwa bei rahisi, alafu bidhaa za viwandani zinakuja kwako kwa mara nyingi sana kuliko bei ile, angalau kwa kipimo hicho. Na mimi hutoa mfano mara nyingi kwa kusema hivi, ukienda supermarket ukanunua kitu kinachoitwa crisps kwenye kidumu chake chembamba kirefu, utainunua kwa 5,000 mpaka 7,000. Zile crisps ni zinaitwa crisps na jina linavutia, maana yake tunapenda uzungu.
Lakini kilichomo kwa hakika ni viazi, na vile viazi vyembamba sana. Ukitizama katika kimkebe kile ulichokinunua 5,000 mpaka 7,000, zile crisps kwa hakika ni kama kiazi kimoja tu. Kwa 5,000 ile ile unaweza ukanunua ndoo sokoni, lakini kwa kwenda kiwandani ikatoka kiazi kimoja umeuziwa 5,000. Hiyo ndio maana ya kuuza raw material na kuuza industrial products. Utauza kwa bei rahisi sana, lakini zikishatoka kiwandani utakuja kuuziwa wewe mwenyewe uliouza raw material kwa gharama kubwa sana. Kwa hivyo zile cotton ungeweza kuzitumia ukatengeneza nguo katika nchi yako, ungefaidika zaidi kuliko kuuza pamba alafu ukaletewa wewe nguo. Kwa hivyo alalakali tuwe na uwezo wa kuuza bidhaa za viwandani kuliko kuuza malighafi nje. Hicho ni kiwango kikubwa sana cha kujitegemea.
Cha kwanza safari yetu ya kujitegemea.
Na.
Na mtazamaji ni Dr. Sheikh Abdulrazak Amiri ambaye leo tumejadili naye kuhusiana na uhuru wa mataifa Afrika na vita vya pili vya dunia, na mada mbalimbali zimeibua mjadala kama ambavyo umesikiliza katika kipindi chetu cha leo. Maoni yako ni sehemu muhimu sana ya kipindi hiki, tuandikie, na wakati mwingine tutatengenezea mada ya kuzidi kuleta mjadala mkubwa zaidi na zaidi. Mimi ni Awadh Rashid. Dr. nakushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Mpaka wakati mwingine, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.